Taarifa kubwa kutokea huko nchini Brazili ni kwamba aliyekuwa rais wa Brazili ndugu Jair Bolsonaro amehukumiwa kifungo cha miaka 27 jela kwa jaribio la kufanya mapinduzi ya kijeshi nchini mwake. Kwa mujibu wa uchunguzi, Bolsonaro pamoja na maafisa wake wa karibu wa jeshi walijaribu kung'ang'ania madaraka kwa kumwondoa rais mpya aliyechaguliwa kidemokrasia, yaani Lula da Silva, mwishoni mwa mwaka 2022 hadi mapema 2023. Mahakama imewapata na hatia ya kuunda kikundi cha uhalifu, kuharibu kwa nguvu mfumo wa kisheria wa kidemokrasia, kusababisha uharibifu mkubwa na hata kuharibu jengo la kihistoria. Hukumu hii inakuja chini ya mwaka mmoja tangu aliposhtakiwa rasmi mwezi Novemba 2024. Kwa sasa Bolsonaro akiwa na umri wa miaka 71 yuko chini ya kizuizi cha nyumbani na amethibitisha kwamba atakata rufaa. Kumbuka jambo moja, Bolsonaro aliwahi kuwa rais wa Brazili kuanzia mwaka 2019 hadi 2023, lakini Januari 2023 baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, wafuasi wake walishusha ghasia kubwa kwenye mji mkuu, wakijaribu kuvamia majengo ya serikali. Polisi waliingilia kati na kuzima maandamano hayo ambayo yalikuwa yameshika kasi kwelikweli katika nchi hiyo. Hukumu hii pia imeibua maoni ya kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump ametaja kuwa hukumu mbaya zaidi na kusema hajafurahishwa nayo kabisa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani ndugu Marco Rubio ameahidi kutakuwa na jibu rasmi kutoka Washington. Ni jambo la kuvutia sana, licha ya uhamisho uhusiano wao wa karibu, lakini Bolsonaro alikuwa mshirika wa Trump hata wakati Marekani iliweka ushuru mkubwa dhidi ya taifa la Brazili. Bana, nchi zingine ni kwamba rais ukimaliza muda wako unatakiwa kushtakiwa, au hata ukiwa madarakani una uwezo wa kushtakiwa, na ndiyo ambacho kimetokea huko. Lakini kwa Tanzania ni moja ya taifa ambalo marais hawatakiwi kupandishwa kizimbani kwa namna ya aina yoyote ile, kwa sababu sheria inawalinda.